Mkuu wa wilaya Simanjiro mkoani Manyara, Mhandisi Zefania Chaula amewataka wananchi wa kijiji cha Losoito kata na Isinyai kutohujumu miundombinu ya maji iliyojengwa katika kijiji hicho kwa msaada wa kampuni ya Tanzanite One. Badala yake amewataka wananchi hao kuilinda na kuithamini miundombinu hiyo. Mhandisi Chaula ameeleza hayo wakati akizungumza na wananchi wa kijiji hicho na kudai kuwa atawachukulia hatua kali wale wote watakaobainika kuhujumu miundombinu hiyo.
Bomba ya maji tutakutafuta kwa namna yoyote, utakamatwa. Ndio lile lile pingu, mkono na miguu pingu. Yaani katika vitu hivi hatuna mchezo. Mhalifu yoyote hivi mnataka aendelee kuwa mhalifu? Watu wanaweka mabomba sawa, maji yapite, mtu anakuja anakata. Wewe unajisikia vizuri? Tufanye nini huyo? Tumkamate eh? Nani wanasema tuwakamate hao? Wanyoshe mikono wote. Akina mama wanasema wakamate, lakini akina baba kwa sababu wanahusika hawanyoshi mikono.
Mmoja kati ya wakazi wa kijiji hicho cha Lesoito, Magdalena Petro, amesema changamoto ya maji ni kubwa, hivyo wanaohujumu miundombinu ya maji wanatakiwa kuchukuliwa hatua kali.
Kwa napenda nikupongeze sana. Yaani mahitaji ambayo tulikuwa nayo mengi, ambayo tulikuwa na, yani mioyo ilikuwa na pressure ya kuongea na wewe, lakini umeongea sana vizuri mpaka tumefurahi. Ila tunachokuomba sana, naomba ukayatimiza yote ambayo umeongea kuhusu swala la maji. Hilo tenki ambalo sasa hivi tunayo halitutoshi kwa sababu tenki lenyewe limepasuka. Yaani maji yanaweza tukaishiwa na maji kukimbia pale, maji yamefungwa kwa sababu ya tenki limepasuka linamwaga maji. Kwa hiyo tunaomba kama tunaongezewa hilo tenki la lita 10,000, tunaomba sana ujitahidi mkuu wangu tukajengewe tenki ili tuende tukafagilie hii awamu ya sasa hivi. Naomba tunisikie hivyo hivyo, Kiswahili kweli ni kigumu, lakini tutajitahidi.
Nikiripoti MCL Matukio kwa niaba ya Joseph Limo, mimi ni Haika Kimaro, MCL Matukio.